Mimi nimelipwa pale, nilipwa dola 150,000. Dola 150,000 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yani boss ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa uko tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Content nije sijui force, nilazimishe sijui kupanda. I don't do that. Ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Niki. So ukitaka kutengeneza sijui chuki, huu fulani kumtengeneza skendo, au kutengeneza kiki ili achukiwe, I'll tell you the truth. Yani ni ngumu kufanya mtu anichukie nikiwa sijafanya kitu sababu ya kunichukia. Hata utunge uongo, mtu ataongea siku moja, siku mbili, akikaa mwenyewe ana realize, anaona kama nenda katika ameacha nyimbo yangu ya Holiday. Kila ukiangalia hapo utaona comment za Wakenya wanazoandika ma love za watu tofauti tofauti. Mtu akikaa akiangalia situation tunaona kabisa kama hivi Diamond, yani mimi namzuia vipi mtu? Eti mimi nizuia mtu sio asianze kupanda. Mimi kuzuia mtu asipande kwa sababu mimi si organizer, sio event yangu. And how can why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubaliana show tarehe 7, inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, manake hiyo ni tarehe 8, either unilipe fedha nyingine au la, basi show imekufa. So to make a long story short, ndugu zangu wa shabiki zangu wa Kenya mmekuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show. Sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani toka nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki kuna vurugu, na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wanasema Diamond kadharau, kaja late, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea. Nashukuru sana, so hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo na watu wanatafuta kiki tu kupata fame.